Jeshi la Polisi mwezi huu wa 9 tarehe 1 lilizindua kampeni ambayo inalenga kuongea na wanafunzi wote kuanzia wanaohitimu kwa mwaka huu, tukimaanisha wale wa darasa la 7, form 4, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na kampeni hii inalenga kuwaambia hawa wanafunzi mambo wanaoweza kukutana nayo baada ya kuhitimu safari moja ya mafunzo, aidha ni msingi, sekondari au vyuo vikuu. Wazazi wengi tumekuwa ni wakimya kwa muda mrefu. Hatuzungumzi na watoto wetu wala hatuvunji ukimya kwa watoto wetu. Tunawaacha watoto wanamaliza darasa la 7, wanakwenda sekondari, wanayokutana nayo huko wanayashangaa. Tunaacha watoto wanamaliza kidato cha 4, wanaendelea cha 5 au vyuo vya kati, wanavyokutana nayo huko wanaona ni maajabu, wanachanganyikiwa. Lakini pia wale wanaomaliza kidato cha 6 kwenda vyuo vikuu au kwenda vyuo vya kati pia wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi ambazo wanaona ni ulimwengu mpya. Mwisho wa siku wanaharibikiwa au wanavurugikiwa kabisa. Ndio maana jeshi la polisi likasema tuwaambie hawa vijana kabla hawajaharibiwa. Wanaowaharibu ni nani? Tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Wanaowaharibu ni nani? Wanaowaharibu ni makundirika, lakini pia ni sisi watu wazima ambao tunakutana nao kwenye mazingira tofauti baada ya wanafunzi hawa kumaliza masomo yao. Kwa 90% ya sekondari zetu za kidato cha 5 na 6 ni boarding. Lakini tukiangalia watoto walioko hapa, zaidi ya 90% wanasoma shule za day. Kwa hiyo wanapokwenda kidato cha 5 na 6 wanabadilisha mazingira. Wanatoka kumtegemea mzazi, wanakwenda kuanza kujitegemea kwa asilimia chache, huku akiwa chini ya usimamizi wa walimu. Wanafunzi hawa wanaanza kujitafutia wenyewe namna sahihi ya kuishi maisha nje ya mzazi. Je, wazazi tumewaambia mambo wanaoweza kukutana nayo wanapokuwa peke yao? Ndio lengo hasa la kampeni hii. Wazazi tuongee na wanafunzi. Kwa mfano, nitawaambia mambo machache hapa ambao wanaweza kukutana nayo. Watoto wengi hawa hawajui simu janja. Hata kama wanafahamu basi kwa kuziona kwa wazazi wao au kwa kupewa kutumiwa kwa wazazi wao. Lakini wanapokwenda kidato cha 5 na 6, wako ambao wananunuliwa simu janja, lakini wako wanaonunuliwa kompyuta. Je, tumewaambia matumizi sahihi ya simu janja ni yapi? Tumewaambia matumizi sahihi ya hizo kompyuta ni yapi? Tumewaambia maana ya mtandao ni nini? Je, ni mambo gani wanaoweza kukutana nayo kwa kupitia simu janja, kwa kupitia mitandao? Hilo ndio lengo kubwa hasa la hii kampeni. Hizi simu janja zina mambo mengi mazuri, mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia zina mambo mengi mabaya. Bila mtoto kujua ni yapi mazuri na ni yapi mabaya, anaweza akachanganya. Na bahati mbaya mambo mabaya yanavutia kuliko mazuri. Hilo kila mtu ana ushahidi nalo. Vitu vibaya vinavutia kuliko vitu vizuri, kwa sababu vitu vibaya ni vya muda mfupi na ni vitu vya kuonekana vya kistarehe, tofauti na mambo mazuri ambayo ni ya kudumu na ni mambo ambayo ya kujenga maisha. Kwa mimi ninachowaambia wanafunzi kwa hatua hii awali, lakini pia nimtoe wasiwasi MC, huwa tumekuwa tukienda sana shuleni, kwa si kwa wingi huo au si kwa kukava shule zetu zote, ila tunajitahidi kadri iwezavyo tutazikava ndani ya huu mwezi wa 9 na wa 10. Jamani, kwenye simu janja wanafunzi, kabla ya kusema mambo mnaweza kukutana nayo, Nianze kwa kauli moja ambayo ni ngumu kidogo. Tunasema ukitoka kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo katupa uhai, yeye ndo anayejua pumzi yetu, yeye ndo anayejua nani aamke na nani alale. Kinachofuata kuogopa, ogopa mitandao, kwa sababu mitandao haisahau. Unalolifanya leo ukiwa mtoto unaweza kukutana nalo ukiwa mzima, ukiwa mtu mzima au ukiwa mzee kabisa. Wanafunzi wengi wamekuwa wakitumia mitandao kujirekodi, na wanajirekodi picha mbaya, picha za utupu. Wanajirekodi wako kwenye matendo ya faragha, japokuwa kwa umri wao sio sahihi kufanya hayo matendo, lakini wamekuwa wakilaghaiwa wakijirekodi, wanadanganywa, tunarekodi tutafuta. Mwisho wa siku wanafunzi mnadumbukia kwenye rushwa ya ngono, mnadumbukia kwenye kuwa mtumwa wa kingono. Mafataki tuko kwenye mitandao, kila siku tunafanya kazi yetu kwenye mitandao. Mtu anakuita baby, sweetie, anakwambia rekodi, rekodi kiungo chako fulani. Unajirekodi ukiwa mtupu, alafu anatumia picha hiyo sasa kukufanya mtumwa wake. Atakwambia mimi ukilikatalia nitarusha hii picha zako kwenye mtandao. Ukifikiria wewe ni ostazati mzuri, wewe ni mtoto wa shehe, wewe ni mtoto wa nani, inabidi uwe mtumwa kwa kila atakachokuwa na kihitaji. Ili kuepuka hayo, basi usirekodi. Tumia hizi simu kwenye matumizi ya kusoma tu kama ni mwanafunzi. Usiangalie picha ambazo kwa umri wako bado. Vitendo vya kulawiti, vitendo vya kusagana, vitendo vya kubakwa vimekuwa vikikisiri kwa sababu ya nyie wanafunzi mnaingia kwenye kuangalia vitu ambavyo sio stahiki yenu. Mmekuwa mkiangalia video za ngono, video za utupu, video za watu wanaolawitiana. Mwisho wa siku na nyie mnavutiwa na hayo matendo, mmekuwa yakiwameza. Mwisho wa siku sasa tunasema vijana mmepotoka, au tunasema mmeingia kwenye kundi la wahuni. Sasa mimi niwakumbushe, kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu hapa alipo anatamani yeye awe nani baadaye. Ili ndoto zako hizo zitimie, ili wewe uwe nani baadaye, ni lazima uzingatie mambo yafuatayo. Halo? Ili ndoto zako zitimie, ili baadaye uwe unavyotaka uwe, jambo la kwanza, usimwache muumba wako, usimwache Mungu wako, usiache kusali, usiache imani yako. Hilo ni jambo la mwanzo kabisa. Kumaliza form 4 haimaanishi kuwa basi umemaliza na Mungu. Utafika kidato cha 5, 6, utafika vyuo vya kati, utakutana na watu wanaokuambia wewe ni mshamba. Huyu tuna majina njuka, nyukama, kwamba wewe ulikotoka wanakuchukulia kwamba hujafunguka macho. Watakwambia vuta sigara, vuta bangi, vaa kimini, twende disco, kuwa na mpenzi. Watakwambia huo ndo ujanja. Mwambie hapana, hakuna lililo jipya chini ya jua. Lililo jipya ni moja tu ambalo wote tunalitamania, ni kuiona pepo. Hakuna kingine kipya duniani. Watu wote wanatamani kuiona pepo. Ndilo jambo jipya ambalo watu wote hatujaliona. Lakini haya mengine yote wakikwambia wewe ni mshamba, mwambie hapana. Hayo yameshafanywa na wengi, ila hakuna aliyeiona pepo na itamania pepo. Tunaelewana wanafunzi? Jambo la kwanza ni hilo. Lakini jambo la pili, wakumbuke wazazi wako na walezi wako. Fahamu kuwa wako wazazi wako wanaotegemea makubwa kutoka kwako. Wazazi huwa tunapokaa tunatamani siku moja uambiwe mtoto wako amekuwa namba 1 kitaifa, au mtoto wako ana division 1. Siku hiyo ukiambiwa mtoto wako ana division 1, utapita kwa majirani, jirani, Mwanangu kapasua. Ndicho wazazi tunatamani. Kwa hiyo kumbuka, unapokwenda kidato cha tano, unapokwenda shule za kati, hata wewe ambao hutofanikiwa kuendelea, jua kwamba wazazi wako, walezi wako, kuna kitu wanakitegemea kutoka kwako, na si kingine kikubwa hasa ni heshima. Wazazi wote tunatamani kuheshimishwa. Matendo mabaya hayaheshimishi. Kwa hiyo tambua kabisa kwamba mimi ili niwe fahari kwa mzazi wangu ni lazima nimheshimishe mzazi wangu. Lakini jambo la tatu la umuhimu, kumbuka kwamba una ndoto zako na ishi kwenye ndoto zako. Usitamani kuishi kwenye ndoto ya mwingine. Huyo anayekwambia twende disco, labda ndo ndoto yake. Wewe jua ndoto yako ni nini? Je, mimi ndoto yangu ni kuwa kiongozi mkubwa kwenye serikali. Mimi ndoto yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mimi ndoto yangu ni kuwa kiongozi mkubwa wa dini. Ndoto hii naiishi vipi au itatimiaje? Hilo ndo jambo la msingi. Angalia, tafuta mtu anayefanana na hiyo ndoto yako. Kwa mfano rahisi, mimi natamani niwe kiongozi mkubwa wa jeshi la polisi. Nitamwangalia nani? Nitamwangalia mkuu wa jeshi la polisi. Kwamba nitajaribu kuangalia hivi amefanya fanyaje mpaka kufika hapo. Hivyo ndio namna sahihi ya kuishi kwenye ndoto yako. Mimi natamani niwe shehe mkuu. Mimi natamani niwe rais wa nchi hii. Natamani niwe waziri, niwe mbunge. Ninafanyaje nitimize ndoto zangu? Hilo ni jambo kubwa la tatu ambalo nyie wahitimu mnatakiwa muishi nalo. Nje ya hapo mtapewa ndoto za wengine ambazo mwisho wa siku sasa ni kudondoka. Hakuna aliyefanikiwa kwa kuvuta bangi. Hakuna aliyefanikiwa kwa kula madawa ya kulevya. Hakuna aliyefanikiwa kwa kufanya uasherati na zina. Hayupo. Kikubwa ni kuangalia ndoto yako wewe ni kuwa nani, unataka umfikie nani, au ulingane na nani, ufanane na nani. Lakini pia walioko nyuma yako wanakutegemea, wanatamani heshima, waheshimishe. Hivi unafikiria mimi mzazi nikaambiwa leo unaitwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupongezwa kwa sababu mtoto wako amekuwa wa kwanza kitaifa, hivi unafikiri najisikiaje kama mzazi? Hata kama hujanipa pesa, hiyo inatosha kabisa. Kwa hiyo niwakumbushe wahitimu, maana hii tuwaambie lengo lake kubwa ni hilo, kwamba ujanja sio kumaliza form 4, ujanja sio kwenda sekondari kidato cha 5 na cha 6. Ujanja ni wewe kuishi ndoto zako. Ujanja ni wewe kumtegemea muumba wako. Hawa wengine wote hawa, sijui nani atakwambia fanya hivi, tulifanye vile, haitosaidia. Tumeona igizo dogo sana lililopita hapa. Kuna vitu vingi nimejifunza, lakini kuna vitu vingi ambavyo pia nyie vya kujikumbusha. Maisha ya msuguano, maisha ya purukushani ni kulingana na hali ngumu ya maisha. Tumeona baba hakuwa na hela, watoto wanalia njaa, mama ameona huyu mwanaume ni mwanaume suruali, kilichofuata ni nini? Hii hali tunaweza kuiondoa, iko kwenye mikono yetu sisi wenyewe. Wewe leo unamaliza form 4, una uwezo wa kwenda mbali zaidi. Hata ukipata elimu, usipopata ajira, utakuwa na maarifa ya namna sahihi ya kutengeneza kipato chako. Lakini nje ya yote, niwakumbushe, vitendo vya ukatili havivumiliki. Mnakwenda mashuleni, mtakutana na walimu ambao watakutamani. Mwanzoni nilisema nyie wote mmependeza. Ni kweli, tukiambiwa hapa tuchague aliyependeza kuliko mwingine itakuwa ni shughuli. Lakini pia unatakiwa ujue wewe ni mzuri. Sio lazima mimi nikwambie ni mzuri. Mmekuwa mkidanganywa, unafika shuleni mwalimu anakwambia binti wewe ni mzuri sana. Mwambie inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenijalia kuwa mzuri, na hivi nitadumu hivi na uzuri wangu. Maneno hayo yasikuponze ukakubali kuingia kwenye zina na mwalimu wako na vijana wa mtaani. Tambua thamani ya mwili wako. Hakuna chochote cha thamani kwako zaidi ya mwili wako.
Jambo la mwanzo kabisa ujue hilo. Mwili wako ndo kila kitu kwenye maisha yako. Usikubali mtu kuufanya mwili wako kuwa dastibini ya kutupua uchafu. Mimi nataka kujifunza mapenzi nije kwako. Si ex anataka kujua nini aje kwako. Usikubali. Hiyo itakusaidia wewe kufikia zile ndoto ambazo unazitamania. Tunaelewana wanafunzi? Tunajua hapa tunaongea hivi, lakini jioni ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukipita pita kwenye mitaa yetu tutakuta hawa wanafunzi wakiwa mbaranishwa kwenye kona kwa sababu wanaamini wamemaliza shule. Lakini mimi niwakumbushe au niwaambie, hapana, huo sio ujanja. Nimeshawaambia hakuna jambo jipya. Jipya ni kuiona pepo. Huwezi kuiona pepo kwa matendo mabaya. Atakaye kwambia twende sijui disco, sijui twende wapi hapa, tuna mabaa yetu maalum hapa Tabora. Mwambie huo sio ujanja. Ujanja mimi naitafuta pepo siku ya mwisho. Tukifanya hivyo wote tutakuwa salama. Mwisho wa siku wote tutafikia zile ndoto ambazo tunazitamania. Mvunje ukimya ukifanyiwa ukatili wa aina yoyote ile. Nafikiri mnafahamu wengi aina za ukatili, hasa ukatili wa ubakaji, ulawiti. Usifumbie macho. Watoto wa kiume nisisahau, kwa sababu naona muda umekwenda, namuona na MC anasogea. Fahamu wewe ni nani. Yaani mtu akikuuliza wewe ni nani sasa hivi, huo unajua wewe ni nani. Kwa mfano mimi mtu akiniuliza mimi ni nani, nitakwambia mimi ni inspector wa jeshi la polisi, naitwa Meshack. Lakini mimi ni Mtanzania mwanaume mwenye umri huo. Kwa nini nimeweka neno jinsi pale mwanaume? Vijana wengi wa kiume tumejisahau sisi ni nani. Tunatamani na sisi kuwa wanawake, tunaolewa. Ni aibu kubwa mtoto wa kiume kukubali kuingiliwa na mwanaume mwenzio. Licha tu ya kuwa ni aibu, hakuna kitabu chochote cha dini kinachoongelea dhambi hiyo katika hali hata ya kurembaremba. Qurani inakataza. Lakini sio ukienda hata kwenye vitabu vya sheria vinasema kwa wale wenye simu janja, kanuni ya adhabu kwa wale wenye simu janja, ukiangalia kanuni ya adhabu kifungu namba 154 kanuni ya adhabu kinasema ni kosa la jinai kwa mtu mume kulala na mwanaume mwenzie misili ya mwanamke, ndio tunaita kulawiti. Lakini pia ni kosa la jinai kwa mtu mwanamke kubadili sehemu ya asili na kutumia isiyo ya asili, kulawiti. Lakini pia ukienda 155 kanuni hiyo hiyo ya adhabu inasema anayejaribu kufanya kitendo hicho anakuwa ametenda kosa la kujaribu. Bahati nzuri sheria hii imeweka hukumu kabisa. Kifungu 154 kimeweka hukumu kabisa. Ukibainika wewe mwanaume umemuingilia mwanaume mwenzio sehemu ya kutolea haja kubwa, na ukakutwa na hatia, utahukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Adhabu ya chini kabisa ni miaka 30. Lakini pia kinasema wewe mwanaume unayekubali kuingiliwa na mwanaume mwenzio kinyume na sehemu za kutolea haja kubwa, ikibainika pia na wewe utakwenda jela kifungo cha maisha au kisichopungua miaka 30. Hali kadhalika wewe mwanamke pia utakayebainika kuingiliwa kinyume na maumbile kwenda jela kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30. Sasa tunaona sheria ilivyo kali kidogo kwenye upande huu. Ni namna gani vitendo hivi vinachukiza? Kwa tafsiri rahisi, wanasema sheria hii, yule anayekula na anayeliwa wote ni watuhumiwa.
Na tutawajua kwa sababu wako mahali wameshashtakiwa, ziko kesi zinazoendelea mahakamani. Nafikiri mkipita kwenye mitandao mtaziona watu waliohukumiwa kwa ajili ya matendo haya yaliyo mabaya. Kwa hiyo wewe mwanaume, nikukumbushe, wewe mtoto wa kiume, unapokwenda shule, aidha ni boarding, wanaume kwa wanaume, usikubali mwanaume mwenzio hata akushike matako kwa bahati mbaya. Yaani ukiona amekugusa kwa bahati mbaya, mkemee vikali na ikiwezekana toa taarifa ili ashughulikiwe. Kwa sababu leo atajifanya mkono umeteleza, umekugusa bahati mbaya, umekaa kimya. Kesho atajifanya bahati mbaya, umekaa kimya, anajua huyo mchezo anautaka. Kinachofuata anakuharibu. Wewe ni mwanaume, unaanza kumwita mwanaume mwenzio mme wangu. Ni mambo ya ajabu sana na atasikitisha. Sasa haya mambo mnayakuta shuleni. Ili uyaepuke pia, epuka vishawishi na kupokea zawadi ambazo hujui zinatoka sehemu gani. Ishi maisha uliokuwa unaishi nyumbani kwenu. Shule zote za boarding zinapika vyakula, zote zina vyakula. Usitake kuishi sasa wewe kama unaishi kama umeenda kwenye mgahawa. Kula chakula cha shule. Jua wazazi wako uwezo wao wa kifedha ni mdogo, lakini unachokitafuta pale shuleni sio chakula. Umekwenda kutafuta elimu utimize ndoto zako. Maswala ya kupewa vizawadi zawadi achana navyo. Hawa washenzi wanapitia kwenye zawadi, na hii ni kwa watoto wa kike, kwa watoto wa kiume. Hawa wajinga wanapitia kwenye zawadi. Leo atakupa zawadi, unahisi ni mtu mwema, kesho tena atakupa, unafikiria siku inayofuata atakuomba kitu gani? Kwa sababu anaanza kukupa kukulainisha. Siku inayofuata sasa atakuomba akutumie kingono, akulawiti. Ili kuepuka hayo, ni lazima sasa uhakikishe unaepukana na maswala ya kupokea zawadi zisizokuwa na msingi wala vyanzo vyake.